Mbele yenu ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kuwaeleza habari njema kwamba Mwenge wa Uhuru upo tayari katika mkoa wetu tangu tarehe 6 ya mwezi wa 10 na utahitimishwa hapa kwetu tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Profesa Ndalichako amelielezea. Lakini katika ukimbizaji wa mwenge huo, mwenge umemulika miradi 37, miradi ambayo ina jumla ya shilingi bilioni 13.6, na miradi hiyo yote inakaguliwa, inatembelewa, lakini vile vile na kuweza kuangalia kama kuna kasoro za aina yoyote. Kwa heshima kubwa, kama mawaziri wetu walivyozungumza, tumepewa heshima sasa ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2022. Sasa nitoe rai kwenu waandishi wa habari kuhamasisha wananchi wote waweze kujitokeza kwa wingi. Lakini pamoja na hilo, tumepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufika katika mkoa wetu wa Kagera tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 kufanya kazi ya kupokea na kuzindua chuo cha VETA pale Mgeza, Bukoba vijijini. Maana yake tarehe 13 asubuhi, ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane katika eneo hilo ili Mheshimiwa Rais wetu pendwa aweze kuzindua na kukipokea chuo hicho ambacho kimejengwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya China pamoja na Tanzania. Lakini tarehe 14 ratiba amekushaieleza Mheshimiwa Waziri Ndalichako kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa sasa mgeni rasmi katika kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 katika mkoa wetu wa Kagera. Leo katika mkoa wetu wa Kagera, viongozi wakuu wa nchi hii kuwa katika mkoa haijawahi kutokea. Lakini leo mtashuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa hapa, makamu wa rais atakuwa hapa, waziri mkuu atakuwa hapa, wakuu wa vyombo watakuwa hapa, lakini pamoja na viongozi wote kutoka Zanzibar na Tanzania watakuwa hapa. Kwa mnaweza mkaona ni ugeni mkubwa kwa kiasi gani na unahitaji nguvu kwa kiasi gani ili tuweze kutoa huduma bora kama sehemu ya kuutangaza mkoa wa Kagera kwa watu ambao wanatamani kuja kama wawekezaji katika mkoa. Nitoe rai sasa kwa wananchi wa mkoa wa Kagera. Nimekwishaona wananchi wetu na wageni wetu wengi tumewapokea hapa katika mkoa huu. Wameanza pia kulalamikia baadhi ya huduma ikiwemo vyakula. Sasa endeleeni kuwapa elimu, waandae vyakula vya kutosha kwa sababu ugeni huu ni mkubwa.
Na leo tuko hapa katika kuangalia maandalizi ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 ambayo yatafanyika katika viwanja hivi vya Kaitaba, Bukoba, mkoa wa Kagera. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mwenge wa Uhuru umekuwa ukikimbizwa katika taifa letu na uliasisiwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama ishara ya taifa huru la Tanzania. Baba wa Taifa alipokuwa anahutubia bunge la wakoloni alionyesha kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro umulike pale ambapo hakuna matumaini ulete matumaini, na pale ambapo hakuna upendo ulete upendo pale ambapo kuna chuki. Kwa hiyo taifa letu limeendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru kama ishara ya taifa huru, lakini pia Mwenge wa Uhuru umekuwa ukitumika kama chombo cha kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu. Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 zilifunguliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 katika mkoa wa Njombe, na mwenge umekimbizwa kwa siku 195 katika mikoa 31 na halmashauri 195 ambazo tunazo katika Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Na kauli mbiu tulikuwa tunahamasisha sensa ya watu na makazi, tulikuwa tunahimiza wananchi washiriki kuhesabiwa ili tuyafikie maendeleo ya taifa. Na Mwenge pia uliendelea kuhimiza mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu rushwa tunajua ni adui wa haki na ni kikwazo kikubwa cha maendeleo. Kwa hiyo Mwenge umeendelea kukumbusha jamii kupambana na rushwa. Lakini sambamba na hilo, Mwenge pia ulikuwa unawakumbusha vijana kujiepusha na madawa ya kulevya, sambamba na kuelimisha taifa kuhusiana na umuhimu wa lishe bora. Kwa hiyo tarehe 14 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakabidhiwa Mwenge wa Uhuru kama ishara ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022. Lakini sambamba na maadhimisho haya, tunayo wiki ya vijana kitaifa ambayo inafanyika katika viwanja vya Gymkhana hapa mkoani Kagera, na ilianza wiki ya vijana tarehe 8. Kesho tutakuwa na uzinduzi rasmi wa wiki ya vijana tarehe 12 mwezi wa 10 tutakuwa na uzinduzi rasmi wa wiki ya vijana ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe wananchi wote na hususan vijana wajasiriamali mjitokeze katika ufunguzi rasmi wa wiki ya vijana kitaifa. Lakini niwaombe Watanzania wote tarehe 14 tuanze kwenye kanisa kuu Katoliki hapa Bukoba. Tutaanza na ibada ya kumbukizi ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo shughuli yetu ya tarehe 14 itaanza kwa ibada saa 12 asubuhi katika kanisa kuu la Katoliki hapa Bukoba.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.